A crowd slowly mills into Tala village in Machakos, Kenya. Word of some unusual occurrences has spread and everyone wants a glimpse of the action. But when they arrive, the sight seems too disturbing for some. The big attraction is these two seemingly normal fellows. It so happens that they have itchy fingers and nothing is safe around them. So this kind lady did what they normally do, bewitched the two fellows.
Ameenda boma moja akaiba shilingi 22,000 kuvunja boma ya watu kwa nguvu. Alafu akakutana na mzee mwingine alikuja huku akasema amemuibia simu ya shilingi 45,000. Na akakuja huku tukafanya sisi huo vile huwa tunafanya.
The result? A very serious case of gas. The punishment is so severe and uncomfortable, the men opted to confess, hoping to get a break.
Nilichukua simu yenyewe si, ni, kwa sababu ya vitu hizi ziko humu duniani.
Nimeibia mtu 2,000, nimevunja nyumba ya mtu mwingine, nimeiba 2022 na mwingine simu.
Proud of her work, Mwenyekazi strolls in and goes straight to her victims. The look on their faces is priceless. Anyhow, they must be relieved to see her. Well, almost. As for the crowd,
Kile mtu anapanda ndicho anavuna, eh? Wacha waone mavuno yao vile ile alipanda.
so after addressing the crowd and the ever-glaring cameras, Mwenyekazi promises to reverse the poor fellow's condition. For their sake, let's hope so. But first,
Sitaiba simu yenyewe tena.
Hata mali ya wenyewe.
Hapana, sitashika.
well, let's hope they aren't blowing hot air.